Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ndiyo lango kubwa na la jumla linalompa nafasi shetani kutenda kazi ndani yako. Sasa kitu ambacho kinanisikitisha sana katika kanisa hili la sasa, limeshindwa kutambua na kuelewa dhambi ni nini, dhambi ni mambo yapi. Ndiyo maana yako mambo yahesabiwayo kuwa si dhambi na mtu anayafanya, anaenda kanisani, anayo mambo hayo, lakini yanaonekana kutokuwa dhambi kwake. Sasa mambo hayo yanampa uhalali shetani wa kukumiliki pasipo kujua, kwa sababu ili asiweze kukumiliki ni lazima ufahamu mambo hayo kuwa ni dhambi na uyaache. Ufahamu mwenendo huu kwamba ni dhambi na uache. Hayo ndiyo malango yanayompa nafasi shetani kutenda kazi ndani yako. Ndio maana unaona watu wengi sana bado wanasali, lakini wanahangaishwa na shetani. Lakini pia bado kuna vifungo mbalimbali. Wanamwomba Mungu sana na Mungu anatoa ahadi ya kuwajibu, lakini hawapokei majibu. Kwa nini? Mungu anasubiri kuona wakikamilika. Hapo ndipo Mungu aachilie baraka zake, aachilie uponyaji wake, aachilie nguvu zake. Inatamani kanisa lihubiri kwa nguvu na kanisa limtake sana Roho Mtakatifu. Au wewe mwenyewe binafsi kaa chini, mwambie Mungu, ikiwa kama yako mambo ambayo yanafanyika kuwa kama malango ya adui kunimiliki, ninaomba unijulishe, niko tayari kuyaacha. Niko tayari kutembea katika utakatifu wako. Mungu anasubiri utayari wako ndipo atende. Na yako mambo ninataka nikuhakikishie, utakufa haujayapata ili hali Mungu alikuahidi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajaona ukamilifu wote kwako. Na Mungu anapomwahidi mtu hamaanishi kutenda. Agano la Mungu linakaa, lakini Mungu anatenda sawasawa na maelekezo anayokupa. Na maelekezo ya Mungu ni kutembea katika njia 1, 2, 3. Hapo ndipo Mungu aweze kumpa mtu. Ndio maana tuna uwezo wa kutofautisha ahadi za shetani na ahadi za Mungu. Ahadi za shetani hutimilika papo kwa hapo kwa ghafla, lakini ahadi za Mungu ni za utaratibu. Muujiza wa Mungu wowote una maelekezo ya utaratibu wa kufanya. Hebu fikiria namna gani ambavyo Yesu alikuwa akiponya, halafu anamwambia enenda zako usitende dhambi tena. Vipi akitenda dhambi tena? Ina maana ule uponyaji ni halali ya kwamba atarudi katika hali ile ile ya udhaifu kama ilivyokuwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anapotaka kumponya mtu huandaa mazingira ili kulinda uponyaji huo uwe uponyaji wa kudumu.